Mimi niligonganishwa na sister yetu hapa ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa gavana yetu ambaye mlikuwa mmechagua. Kasongo siku ile tulikuja hapa 3rd of February 2024, anabeba Kawira kwa ndege, anampeleka juu, akisimama anaambia Kawira tusi Linturi ambaye alikuwa waziri. Anamtusi, nasimama kwa ile mkutano, natumana nauliza hii mambo ni gani inaendelea. Tunatoka tunarudi Nairobi. Kasongo ananiambia yule gavana wenu ni bure kabisa, ni mtu haigani. Akaleta uhasama kali sana kati ya sisi. Vita ikatokea, Meru ikaharibika, tukang'ang'ana. Baada ya kuanza kuomba Mungu sasa atuongeleshe na tukaanza kujua ukweli, tukajua kumbe huyu mtu hataki Meru ishikane, isimame pamoja, ndio akatutumia zote, akatufuta, tukakaachwa huko ili aweze kuingia Meru na inyonye na murija kama vile watu wanakunywa kadhoroko ile mheshimiwa anasemeanga. I want to tell you, William Ruto, right now we are more clever than we were last time. We will not allow you to interfere na kuchezea Meru karata. Ndio nyinyi mnajua mimi, na nashukuru hawa viongozi wako hapa. Tumeenda kutafuta urafiki na mambo tusameane na sister yangu Kawira Mwangaza. Nimwambie wewe ukiwa huku nje Meru imeharibika. So my sister, I'm sorry, nisamee na mimi nimekusamea. Mimi nataka tuungane pamoja, tusonge mbele. Mambo ya mambo ingine hayana maana kama Meru inatumiwa ama inapigana. So please, ili mayabu natuberowa menya aiye mantu yaya divide and rule tactic. So to batu tu tayari kuritangui na kwenda. Ibo kuwirirwa mantu yobwe. Mnataka tufanye kazi tuendelee namna hiyo? Turudishe heshima katika Meru yetu. So ibwega ndio nimesema wacha niwaambie hapa na wale wengine muige huu mfano. We cannot continue kuendelea na tabia hii Meru ikiharibika. Aute muntu tunya ni tongi ntobia we kanambi twinde katuone weru tuone light nikenda Meru watanira Meru turungamamwe no nture yani uwe kindiki uwe yani twetwe kanisene bori cietu ingire tureke wita kanisa karo au nio village we ithe karo no wakite kanisa eu nio tutura uni wondi nekwa enyaki haiwezekani.